Kenya ni very interesting. Tuko na watu kila aina na tuko na watu ya maajabu. Nilikuwa naona saa hii kwa mtandao ule jamaa Mr. One Term MP, Mr. Quarter Term Deputy President, Mr. Dorcas. Nilikuwa naona saa hii anaongea matope mingi huko kwa mtandao. Mkiona mambo alikuwa anaongea mwaka 2 iliyopita akiwa naibu wa rais, vile alikuwa anasema vile William Ruto ni rais mzuri, vile alikuwa anasifu bosi wake, lakini kwa sababu ya akili kidogo na matope mingi kwa kichwa ndio ikafanya akafukuzwa. Sasa siku hizi anakaa kama umbwa ile imefungiwa fence upande ile ingine, kazi yake ni kubwega. Naona amesema maneno mingi hapo sana, anasema sijui Raila Odinga aliuliwa. Hiyo ni kazi ya DCI, hakuja andike statement atuambie Raila aliuliwa namna gani. Naona pia anasema ati Ogolla aliuliwa. Hiyo ni kazi ya DCI, haenda andike statement atukonfirmie. Hata sisi tunasumbuka, tunataka tujue nini ilifanyika kama hakuna kitu anajua. Ninaona pia anasema rafiki yangu Ng'eno, ile mliona ndege vile alijaribu kuinuka na mliona vile weather ilikuwa mbaya. Anasema pia Ng'eno aliuliwa. Akuja atuambie ni nini mambo yote anajua kuhusu hiyo mambo. Na kwa sababu huyo mtu ana manifesto, ana plan yoyote, akiamuka asubuhi Kasongo, akiamuka William Ruto, akiamuka Kipchumba Murkomen, akiamuka Soprano Kindiki, akiamuka sijui Sudi, akiamuka sijui nini. Na unajua ile kitu inanishangaza mimi sana, huyu mtu Mr. Quarter Term, One Term MP, bibi yake ni Reverend. Reverend kama huyu Reverend wetu alikuwa anatuhubiria hapa. Na huyo Reverend ako kwa nyumba akiona huyu mtu akiongea matope kila siku. Ule mtu ni adui wa hii nchi. Kama wewe huwezi elewa mambo ilifanyika 2007, 2008, ni maongeo kama huyo mtu mjinga. Ni maongeo ya wewe kuwa kiongozi. Hata kama uliwahi kuwa kiongozi councillor, kama huyu councillor Kipkemboi, you have responsibility kwa nchi. Ukisimama lazima uongee mambo yanajenga nchi, sio mambo ya kila siku ukiongea unataka kubomoa nchi. Kila siku ukiongea unaongea kuhusu ukabila. Kila siku ukiongea unaongea kuhusu mlima. Tunataka tumwambie huyo mtu, hii nchi ya Kenya penye imefika, hatutaki mtu anatuletea kisirani kusema huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluya, huyu ni Mkalenjin, sijui huyu ni Mkisii, sijui huyu ni Mban. Huyo mtu tunataka tumwambie huyu Mungu anapona mwenye wako hai. Huyu Mungu tunaomba huyu hautawahi kuwa hata chief, hata assistant chief, hata mzee wa mitaa hautawahi kuwa. Kwa sababu hii nchi ni nchi tu imebarikiwa. Lazima tuungane sisi wote kama Wakenya. Na ndio mimi naambia hata hawa ndugu zangu hawa wa mlima yenye anajikamba kila siku akisema sisi watu wa mlima, sisi watu wa mlima. Hawa watu wa mlima nataka niwaonye mapema na nitarudia hii mpaka siku ile tutapiga kura. Mjichunge na huyu shetani anaitwa Mr. Dorcas, Mr. One Term, Mr. Quarter Term. Huyu mtu ni wa kupiganisha nchi. Huyu ni mtu anataka kusukuma Wakikuyu kwa kona against other Kenyans. Na hiyo hatuwezi kukubali. Tunataka tukuambie wewe Mr. Dorcas, hautawahi kuwa anything katika taifa la Kenya. Hata hutawahi kuwa maid kwa mtu. Kwa sababu uko na tabia mbaya, hata ukiandikwa kuwa maid utavunja mavikombe, utachafua nyumba.
Na hata unaweza anza vita kwa nyumba ya wenyewe kwa sababu uko na tabia mbaya. Kila siku ukiamuka auongei kuhusu namna ya kujenga nchi ya Kenya. Kila siku ukiamuka unaamuka utasema nini kuhusu William Ruto? Na nikuambie wewe Mr. Dorcas, William Ruto alianza kuwa kiongozi 97 mpaka leo hajawahi pumzika, hajawahi anguka, kwa sababu Mungu anajua ni kwa nini. Amekuwa akiongea kwa microphone kuanzia 97, hajawahi pumzika mpaka leo, na atazidi kuongea mpaka 2032. Sasa ujipange mapema na ujue hii nchi ni kubwa kushinda ukumbafu uko naye. Na mimi nataka niombe msamaha wa Kenya kabisa, kwa sababu kama kuna mtu alikuwa msaidizi wa huyo mtu kumpigia debe akuwe naibu wa rais ni mimi. Na ndio naombanga msamaha kila siku, kwa sababu msidhani akili yangu iko chini kama huyo mtu. Ni ile maneno nilikuwa naona by then ndio tukasukume ya kuwa naibu wa rais. Yaani tulifanya mistake, tulichagua mtu mkebe, hata ya Blue Band afadhali. Kwa sababu ukisikia kiongozi kila asubuhi akisimama ni matusi, ana agenda. Wewe Mr. Dorcas, sikia nikusaidie. Kuanzia kesho amuka useme William Ruto amefanya hii, serikali ya Kenya Kwanza imefanya hii, serikali ya Broad Based sasa imefanya hii na hii na hii na hii. Mimi nikipata uongozi nitafanya hii na hii na hii na hii. Sio kila siku unasema tu huyu sijui alala na nani. Huyo sijui alikula na nani lunch. Sijui ule sijui alifanya nini. Wewe ni mtu sitaki kutumia lugha mbaya, lakini wewe ni mtu kumbavu sana. Very useless character. Yaani tulichagua mtu mkebe. Ukiona vitu anaongea, hata mtoto wa standard 3 mwenye ako na akili, mwenye anaendanga Sunday school haisi akaongea mambo ya huyo Riggy G anaongea. Na ndio nataka tukwambia wewe Riggy G na timu yako, mjipange, mkutane na sisi. Hatujaanza siasa sisi. Wacha sisi tufanye fanya kazi. Baada ya Christmas kuanzia tarehe 2 next year ndio utajua hujui. Mtakimbia. Mshikane kwanza, hebu kwanza mpangane, mseme nani atakuwa rais, nani atakuwa naibu, nani atakuwa nini. Kwanza mkorogane hapo, mkubaliane kwanza, wacha kutuongelesha maneno mingi matope kila siku. Ukiamuka hauna agenda. Agenda yako kijana ya William ana sijui amekuja kwa matatu. Sijui Sudi amefanya nini. Sijui Kasongo. Sijui wewe mtu mshenzi. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Hii Kenya sio Kenya ya watu ya kona fulani. Na msoee mapema. Lazima kazi ifanyike katika taifa pembe zote ya mwananchi ya Kenya mwenye yako. Hiyo mambo ya zamani itakoma. That's why hiyo ndio kasumbo uko naye kwa kichwa, ukikaa tu unataka kutenga watu wa mlima, watu wa mlima. Hiyo watu wa mlima wako across. Ile ujinga ilifanyika hata ndio watu wa mlima wakatoka hapa Kesses na kwingine hapa ni wajinga kama wewe ulileta hasara. Watu walikuwa wanafanya biashara kila mahali. Watu wa mlima wako kila mahali katika taifa la Kenya. Na ndio nataka tuambie nyinyi watu wa mlima, naye mkufuata hiyo mjinga inamaanisha hata nyinyi pia mtakuwa na kasoro. Kufuata mtu mkebe, mtu mjinga. Mtu kila siku anaongea kuhusu ukabila, kuhusu sisi watu wa mlima, sijui nini. Hiyo mtu ni mtu angekuwa karibu na mimi ningepiga kofi mingi sana. Ni mtu kumbavu sana. Karibu.